Naam, karibu sasa mwanamichezo bana, tuweze kujuzana pale ya kimichezo. Kabla huja subscribe, weza hapo neno subscribe kisha weka alama ya kengele bana. Kumekuwa na taarifa nyingi sana kuhusiana na mchezaji wa Young Africans ambapo tayari ameshasajiliwa. Namzungumzia Jean Othos Baleke ambaye kumekuwa na story nyingi sana ambazo yeye zilikuwa zikiendelea sana mitandaoni kwamba kwa nini Jean Othos Baleke mpaka sasa hajaweza kutambulishwa katika klabu ya Young Africans, lakini anaonekana kwenye pre-season, anaonekana mazoezi, anaonekana huku. Na jana tumeweza kushuhudia bana Jean Othos Baleke ameweza kwenda na wenzake kwa ajili ya kuweza kujiandaa kucheza, si ndio? Ehe, sasa ziko taarifa nyingi ambazo zinasema kwamba Yanga bado hajamalizana na klabu ya Al Ittihad, huku zipo taarifa nyingine ambazo zinasema kwamba Young Africans bado hajamalizana na TP Mazembe, na zipo taarifa nyingine ambazo zinasema kuna klabu ambayo ilimleta Baleke kutoka Simba kwenda Al Ittihad mpaka sasa hivi kuja Yanga. Kwa hiyo ipo klabu ambayo ilihusika kumleta Jean Othos Baleke, na hiyo klabu inaitwa JSK ya nchini Kongo, ambaye hii ndio klabu ambayo ilimlea kwa Baleke, ilimchukua Baleke toka akiwa na miaka 19. Kwa hiyo zipo taarifa nyingi sana ambazo zinasema kwamba bana Jean Othos Baleke bado kule hivi hajamaliza mkataba wake katika klabu ya Al Ittihad. Lakini pia zipo taarifa nyingine ambazo zinasema kwamba Baleke alibakiza mkataba wa miezi 6 na Al Ittihad, kwani wanasema kwamba alisaini mwaka mmoja na tayari mkataba wake ameutumikia nusu tu, hivyo inawia ngumu Yanga kutangaza kwa sababu itaonekana imesajili mchezaji wa klabu nyingine na itaingia kwenye mgogoro na wa Libya. Kwa hiyo Yanga imeogopa kumtangaza Jean Othos Baleke kwamba ni mchezaji wake kwa sababu inasemekana kwamba Baleke alibakiza mkataba wa miezi 6 na Al Ittihad. Kwa hiyo yeye Baleke alitumikia mkataba nusu tu. Lakini zipo taarifa nyingine kwamba ambazo zinazungumzia kuhusiana na Jean Othos Baleke, ambapo inasema kwamba Baleke ambaye ni mchezaji wa TP Mazembe hadi 2025 alisajiliwa kwa mkopo wa mwaka mmoja na klabu ya Al Ittihad kwa dau la dola 100,000, yani pesa za Kitanzania shilingi milioni 265 milioni. Hizo ni taarifa kutoka kwenye vyanzo mbalimbali mtandaoni, si ndio? Kwa hiyo Yanga wamewalipa Al Ittihad pesa ya mkataba wa miezi 6 uliokuwa umebaki, na sababu ya mchezaji huyo ilishinikiza kuondoka ili ajiunge na klabu ya Yanga. Kwa hiyo baada ya kulipa pesa hiyo pia wakaongea na klabu ya TP Mazembe, Baleke akasajiliwa na klabu ya Yanga kwa mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja hadi Juni 2025. Umenielewa? Kwa hiyo ziko taarifa nyingi ambazo bado zinaendelea na klabu ya Yanga imepanga kumnunua Baleke na tayari ishamnunua Baleke. Kwa hiyo moja kwa moja baada ya mkataba wake wa mkopo kumalizika. Kwa hiyo zipo taarifa ambazo zinasema mkataba wa Jean Othos Baleke hujakamilika, bado hujaisha kwa sababu amebakiza miezi 6 katika klabu ya Al Ittihad. Lakini pia zipo taarifa nyingine ambazo zinasema kwamba DR Congo wana mfumo tofauti kidogo na nchi nyingi kuhusu umiliki wa wachezaji. Yaani wachezaji wengi waliopo katika vilabu mbalimbali vya DR Congo wanamilikiwa na watu binafsi, yani agents na academy. Kwa hiyo ukiuzwa mchezaji au ukipewa kwa mkopo lazima pia umalizane na watu wanaomiliki mchezaji huyo. Kwa hiyo Yanga walishamalizana na Al Ittihad na TP Mazembe kuhusu Baleke. Umeona? Kwa hiyo kuna taarifa tofauti ambazo zinatokea mtandaoni ambazo nyingi vyanzo vinaandika, lakini Jean Othos Baleke ni mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo zipo taarifa nyingi sana kuhusiana na Jean Othos Baleke. Kwa hiyo Yanga wanaogopa kumtangaza kwa sababu inasemekana kule katika klabu ya Al Ittihad bado hajamaliza mkataba wake, bado miezi 6 ili aweze kumaliza mkataba wake. Bana, ni hayo tu kuhusiana na Jean Othos Baleke, hatua hii iliyofikia mpaka hivi sasa kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya habari za michezo. Asante sana, endelea kusubscribe.